Naam, kufuatia kusomwa kwa makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2023/2024, idadi kubwa ya Wakenya wamekosoa mapendekezo ya bajeti hiyo wakisema haijamwangazia Mkenya mwenye mapato ya chini. Baadhi yao wamehoji kuwa sekta ya elimu imepewa mgao wa kiwango cha juu cha fedha, ilhali Wakenya wengi bado wanakabiliana na hali ngumu ya kiuchumi licha ya ahadi nzuri walizopewa na Kenya Kwanza wakati wa kampeni.
Serikali inafanya vibaya kuongeza tax sana sana petroleum products. Unajua mafuta ikipanda kila kitu kinapanda. Hapo serikali ndio ikufikiria mzuri, kwa maana mwananchi yule the low incomers hawezi aka-afford maisha. Kama kwa mfano mama wa mboga atoe tax, huyu mama anaamuka asubuhi ana namna, baridi ndio hiyo siku, atoe tax namna gani? Kuna vitu vingine serikali inatakikana kuangalia sana watu wa chini.
Mimi naomba Wakenya kwa jumla mahali popote ambapo wako, tafadhali tupei serikali yetu muda, kwa sababu serikali bado ni changa, na mimi niko na matumaini ya kwamba rais wetu na serikali yake yote kwa jumla wanaenda kudeliver. Mimi nimefurahia allocation ambayo imewekwa kwa upande wa elimu. Elimu ndiyo inasumbua wazazi wengi sana hata kuliko njaa. So mimi naomba watu wote tushikane, tukue kitu moja, tujenge taifa letu kwa sababu ni yetu wote.
Mimi kwa hiyo bajeti imesomwa sijafurahia hata kidogo, kwa sababu watu wanateseka, watu wanakufa njaa, watu wanalala njaa, hakuna chochote. Maisha iko juu sana, na tunaomba president wetu kama anatusikiza sisi wananchi wa chini, hata angekuwa na uwezo akuje atembee hapa aone venye watu wanahangaika, atusaidie.
Katika bajeti ambayo imeweza kusomwa leo hivi, hii bajeti haswa mtu kama mimi haijanifurahisha, sababu upande wetu wa matatu unaona mafuta inaendelea kupanda, badala ya kushuka inapanda, badala ya kushuka inapanda. So hiyo bajeti haitatusaidia. Jambo lingine katika hiyo bajeti kuna wazazi ambao unapata wameweka wanafunzi shuleni, so na wao wanaumia. Unaona unga imepanda, kama sasa hivi unga ni 230, vile imesomwa huenda ikawa inaweza songa hadi 500. So hapo hakuna hii serikali ya Ruto haijatusaidia chochote.